Angalia, kuna wengine bado mnalingia mikono mingine hapo, hamsemi, lakini unafahamu, nikwambie, sio wote mnaniamini moja kwa moja. Hiyo niseme kweli tu. Sasa hapo nina maana bado na mkono mwingine. Sasa hapo sijui nafanyaje? Toba, lakini si toba mpaka ubadilike. Haya sasa hivi yako juu ya taifa hili, na kila atakayepokea kanisa hili popote, kila nimesema jana kwamba atakayepokea hili kanisa katika taifa lolote, benefits tunazozipata na yeye ni zile zile. Kwa sababu gani? Daniel 2:35. Mungu amesema kanisa litatoka hapa liende kila mahali. Ina maana linafuatana na mkono wa nani? Wa Bwana. Ngoja nikusomee Isaya 59 usikie kinachosababisha mkono wa Bwana uondoke juu yako. 59:1, alafu mstari wa pili utasikia. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Sikia mstari wa pili. Lakini au ila maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu. Yaani kinachosababisha mkono wa Mungu usiwe juu yako ni nini? Hamna kitu kingine. Sasa maovu, hili neno ni kubwa, si lazima umefanya wewe. Ndio maana nikamwambia Yusufu sasa hivi hategemei mkono wa nani? Nimetoa mkono wake, nimetoa ushuhuda wake makusudi, ili sasa hivi asije akafikiri anabarikiwa na nani? Na baba. Ajue sasa hivi anatembea na mkono wa nani? Wa Mungu mwenyewe. Sasa ilikuwa na maana hiyo. Sasa wengine hapa ndio niliwaambia limbuko sasa hivi umpe nani? Mnaelewa maana yake sasa? Ili isije kawa bado uko connected huko. Anayetakiwa sasa hivi akufunike kwa mkono wake ni nani? Mungu mwenyewe. Sijasema umchukie baba wala umchukie mama au shangazi au mjomba. Si umenisikia? Sijasema hivyo. Ila sasa hivi anayetakiwa kupendwa zaidi ni nani? Mungu Baba.
Imekuwa hiyo baba.
Baba mpe zawadi, mama mpe zawadi, no problem. Ila asipewe kipaumbele kuliko nani? Kuliko Mungu.
Imekuwa baba yetu.
Mjomba mpende, mpe zawadi, shangazi mpende, mpe zawadi, ila asionekane ni zaidi ya nani? Ya Mungu. Ndio maana malimbuko hapa kila mmoja, yani sintamsamehe yote, kila mmoja lazima atoe malimbuko kwa nani? Kwa Mungu Baba. Na nimewambia si hata hii shilingi. Na vituo vya nje muambie walete nini? Malimbuko. Kibali. Malimbuko. Shika neno. Mnanisikia jamani? Maana yangu ilikuwa ni kwamba sasa mkono wa Bwana uhamie wapi? Juu yako, juu ya biashara yako, juu ya familia. Yaani wakija wanakuta kabisa kuna mkono pale nyumbani kwako. Hivi. Huo ndio utasababisha kila aliyekuja na uovu ateketee na uovu wake, kwa sababu huyo mkono uko hivi. Lakini mikono ya babu ufanyeje? Ondoa. Ya bibi ondoa. Wakati unazaliwa ulikamatwa na mikono ya nani? Ya nesi. Iondoe hiyo. Mikono ya baba na mama ondoa hiyo. Mikono ya mwalimu wa chekechea ondoka. Shule ya msingi, mwalimu msiniangalie. Mwalimu msijisikie vibaya. Na wazazi msijisikie vibaya. Hata mimi kwa wafunuliwa, mkono ulioko juu yao ni wa nani? Wa Mungu Baba. Ndipo hapo tulipofika, ili yale sasa yahamie.
Naongea polepole ili kila mmoja aelewe. Na mwingine huwa anasema hivi, yaani jamani, kama sio fulani mimi ningekuwa nimeshakufa. Hapo Mungu ana nafasi? Amefunikwa na mkono wa nani? Wa huyo hapo anayemsema. Wewe unamsifia nani?
Mungu aliyetupa wote vizazi vyote.
Haya. Ehe. Wewe hapo. Wewe unamsifia nani?
Ninamsifia Mungu aliyetupa wote vizazi vyote.
Huyo hapo. Umeshamsahau askofu wako kweli? Wacha bwana. Si mmenielewa sasa? Yaani hapa kichwani nikiangalia iko mikono mingi mingi. Sasa Mungu anataka ubaki huu wa kwake. Naweza leo? Kweli? Kabisa. Wazazi, nasikia matumbo yanauma huko. Mliozaa watoto. Wazazi, navumilia hiyo? Nasikia sauti inateremka chini. Sasa kuna kuhani mmoja nimesikia anajua kupiga pao vizuri ya mkono wa Bwana. Hebu njoo nikupe mic. Huyo. Hebu mpe mic atuongoze tuongee.
Namshukuru Mungu kunipa nafasi ya kusimama mahali ninaposimama. Useme MUNGU BABA uliyetuma wote vizazi vyote, na kushukuru kwa ajili ya lango hili ambalo linatupa ile nguvu ya mkono wa Mungu au wa kuume kukaa juu yangu. Ninaomba unisamehe kwa ajili ya mikono yote ambayo nilizaliwa nayo toka tumboni mwa mama. Nisamehe kwa ajili ya ule mkono wa kerubi, wa ibilisi, wa nyoka, wa shetani ambao nimekuwa nao tangia nilipotoka kwako wewe nikiwa mbegu. Ninaomba unisamehe kwa ajili ya huo mkono leo hii na ukataa kwa toba ya Mungu mwenyewe na ufuta ndani yangu kila mahali sasa hivi. Nisamehe kwa ajili ya mikono yote ya makabila yote, nisamehe kwa ajili ya ule mkono wa kabila la Wachaga wote, wa Wachaga, Wachaga wa Kibosho, leo hii Wachaga wa ambao wa huru, ninaomba rehema na kataa hiyo mikono ya kabila juu yangu, nisamehe kwa ajili ya ile mikono ya kabila ambalo la Wahehe, Wakinga na Wasafwa, leo hii nisamehe hiyo mikono naifuta ndani yangu kwa toba, nisamehe kwa ajili ya ile mikono ya kabila sasa hivi la Wapare ambayo imebeba nafsi ya uchoyo, ninaomba rehema na toba naifuta ndani yangu leo hii, nisamehe kwa ajili ya mikono yote ya kabila la Wasambaa ambayo imebeba uganga na uchawi, ninaomba rehema leo naifuta ndani yangu, nisamehe. MUNGU BABA uliyetuma wote vizazi vyote, ninaomba unisamehe mpaka mafuta leo hii, ninaomba unisamehe neno asiyevaa mwili, ninaomba unisamehe. Mungu uliyetuma wote vizazi vyote kwa mikono ya kabila ambalo la Wasukuma, leo